Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wapenzi watazamaji na wanafunzi, na wakaribisheni nyote kwa furaha na furaha kwa darasa lingine, kwa mara nyingine tena, karibuni. Katika darasa la leo tutakuwa tukisoma mazungumzo kuhusu mapambo. Mapambo kama tulivyotangulia kusema katika darasa iliyopita ya msamiati wa baadhi ya mapambo. Mapambo ni vitu ambavyo huwa vinatiwa kwenye mwili au kwenye nguo ili kurembesha, ili kuipamba, kumpamba mtu, kumfanya muonekano wake ukuwe mzuri na wa kupendeza, au nguo zake zikuwe nzuri, zikuwe za kupendeza. Haya ndiyo mapambo ambayo unavaa kwenye mwili au unayatia kwenye nguo ili kurembesha au kufanya kitu kionekane kikiwa kirembo au kizuri. Asanteni. Mapambo, mapambo. Mashallah, una pete maridadi sana. Mashallah, una pete maridadi sana. Asante. Uliinunua wapi? Uliinunua wapi? Niliinunua kwa duka moja la mapambo hapa mtaani. Niliinunua kwa duka moja la mapambo hapa mtaani. Uliinunua kwa bei gani? Uliinunua kwa bei gani? Si bei ghali, $5 tu. Si bei ghali, $5 tu. Mapambo, mashallah, una pete maridadi sana. Asante. Uliinunua wapi? Niliinunua kwa duka moja la mapambo hapa mtaani. Niliinunua kwa duka moja la mapambo hapa mtaani. Uliinunua kwa bei gani? Uliinunua kwa bei gani? Si bei ghali, $5 tu. Si bei ghali, $5 tu. So mapambo are decorations or ornaments. Pambo. The singular is pambo, which means decoration or ornament. An ornament or decoration. So the plural, mapambo, is the plural. Mapambo means decorations or ornament. The verb is pamba, which means to decorate. Pamba. When you pamba kitu, if you pamba something, it means you decorate it, you make it look attractive. So mapambo, these are decorations or ornaments that are worn on the body or that are put on clothes to make someone look more attractive or to make someone look smart. Okay? So this is what we call mapambo. So they are used to decorate or to make something or somebody look more attractive. Mashallah. Mashallah is a word that we use to show surprise. Okay? It's like in English you say wow. So this word is used in Swahili, maybe in Arabic, even the Somali people, they use it when they see something good, they see something nice. So as a show of surprise or as a show of a compliment, they say mashallah. So mashallah means just like God has willed. Okay? So it is good just like the way God has willed it to be. So una pete maridadi sana. Una pete maridadi sana. So pete is a ring, the one you wear on your finger. Una pete maridadi sana. Maridadi means beautiful.
Lovely. Una pete maridadi sana. You have a very lovely ring. You have a very good ring. Very beautiful ring. Asante. Thank you. Uliinunua wapi? Uliinunua wapi? Nunua is to buy. To buy something. Nunua. Uliinunua wapi? So, uliinunua wapi? Where did you buy it? So, u ni wewe, you, li, it is the past tense, wakati uliopita. I is the pronoun for pete, for the ring now, it. So where did you buy it? The English, it will come at the end or after the verb, but in Kiswahili, the pronoun will come before the verb. Ulinunua wapi? Where did you buy it? So this e is standing for the pete, it is a pronoun, it. Nilinunua, I bought it, I bought it kwa duka moja, in one of the shops. So duka is the shop. I bought it in one of the shop la mapambo, an ornament shop hapa mtaani, here in town. So I bought it in one of the shops, ornament shop or jewelry shops here in town. That's where I bought the ring. Ulinunua kwa bei gani? Ulinunua kwa bei gani? How much did you buy it for? How much did you buy it? The bei is the price. So what was the price for it? For how much did you buy it? Ulinunua kwa bei gani? The bei is the price. Sio bei ghali ama si bei ghali. It's not expensive. Not expensive. So ghali means expensive. Si bei ghali, it's not expensive. Si bei ghali, it's not expensive. Dola 5 tu, it is just $5. It costs only $5. Mapambo, ornaments, mashallah, wow, una pete maridadi sana. You have a very nice ring. Asante, thank you. Ulinunua wapi? Where did you buy it? Nilinunua kwa duka moja. I bought it in one of the shops la mapambo, of ornaments, hapa mtaani, here in town. Ulinunua kwa bei gani? How much or for how much did you buy it? How much did it cost? Si bei ghali, it's not expensive. Dola 5 tu, just $5. I bought it for just $5. Na hapo ndipo tunatamatisha darasa hadi wakati ujao. Wa hadha wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.